Mgonjwa leo atapona. Kama kuna yeyote aliyefungwa na giza leo utafunguliwa. Bwana asifiwe. Kama kuna yeyote ambaye alipoteza mshamba ama kitu chochote, leo amini Mungu utafunguliwa kupitia kwa hii ibada. Bwana asifiwe. Ibada yetu inaendelea, tuwezi simama kwa sababu tumeanzisha siku ya leo. Bwana asifiwe. Hata kesho ibada iko. Bwana asifiwe, kwa sababu tunatafuta Mungu. Wakati unakaa nyumbani unaona majaribu kila wakati. Bwana asifiwe. Heri tulete nini mizigo katika kanisa ili Mungu atutatuliwe na tuondoleshe hiyo mizigo. Bwana asifiwe. Nani anampenda Yesu mahali hapa? Bwana asifiwe. Kama unampenda Yesu sema amina. Sema amina. Nani anatamani ibada iwe kesho? Nani anatamani ibada iwe kesho? Bwana asifiwe. Tulikuwa tumesema ibada ni leo tu, lakini Mungu anasema tufanye ibada kesho. Bwana asifiwe. Ibada iendelee kwa sababu imebaki siku tatu, tuseme tu siku mbili. Bwana asifiwe. Hadi Sunday. Usichoke kukuja kwa ibada. Bwana asifiwe, kwa sababu ibada ikae tu kule nyumbani, tutapatana na majaribu mengi. Bwana asifiwe. Unaona tu kwa sababu amejua mahali unakwenda kuna Mungu. Bwana asifiwe. Anataka kukubebesha mizigo ambayo haistahili, lakini Yesu leo atakuondoshea hiyo mizigo.